E bwana, mi najiuliza tu hivi, wewe ushawahi kujiuliza kwamba ni kwa nini mke wa huyu Mwijaku ni mpole alafu yeye jamaa anaonekana yani anazingua
Nahisi wanakuwa wameelewana sana, wanaelewana watu hawa.
eh?
Yani
Au ndo ile kwamba siku zote ukiwa we jeuli unapata mwenza wako ambaye ni mpole eh?
unajua sometimes wanafikiria, unajua Emmanuel Gabriel ambaye anaitwa Masanja, Masanja mkandamizaji, yani mke wake akwambia huwa anafurahia sana yani.
Mm, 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 mm,
Unajua jamaa huwa ananichekesha hadi mwenyewe nafurahi yani, unajua.
mm, mm.
Kwa Masanja hata akifanya comedy yoyote kwa lazima watu yani mke wake anamkubali kwanza, yani shabiki wake kwanza namba moja ni mke wake.
Eh, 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 eh.
Yani mke wake anafurahia sana Masanja anavyomchekesha.
Kwa hiyo hata Mwijaku inawezekana mke wake anafurahia
Itakuwa Mwijaku anafurahia. Unajua Mwijaku bana, yani kwa hivi karibuni anasema amekuwa mtu wa vituko sana.
eh, eh.
Umeona? Sasa unajua mimi namshangaa sana.
Eh, eh,
Kuna clip kaposti jana ana kama vile ile kwamba nimeziona siku zangu, afu anaanza kucheza muziki, umeona ile?
eh. Kwamba Mwijaku anasema ameziona siku zake eh, anasikiliza eh,
Anapigiwa simu inaita, afu anajifanya kama anasikia sauti ya mwanamke, nimeziona siku zangu, afu anaanza kucheza muziki yani kwa furaha, yani unajua yani
eh, eh. Kumbe Mwijaku ndo alipigiwa simu na mwanamke akaambiwa bwana, nimeziona siku zangu, alafu Mwijaku akaanza kucheza muziki eh,
alipigiwa simu, kuna ile yani kuna akaanza kucheza muziki, huwa kuna clip fulani hivi huwa anapenda kuitumia sana watu kwamba vipi kwamba wenye wasiwasi kabla umetembea na mwanafunzi afu akaja ukasikia kwamba bana nimeziona siku zangu, watu wanasherekea sana Mwijaku hivyo hivyo.
eh, eh,
Yani alikuwa katoka tu hivi afu anapigiwa simu, bana nimeziona siku zangu, akafurahi sana Mwijaku.
eh, mm, mm.
Mtu wa comedy sana, yani Asia amekuwa mtu wa comedy
Eh, Mwijaku bwana, wakati bado anasubiria barua kutoka kwa Tanasha.
Watanasha anaendelea
Unajua sasa hivi watu wanamkumbusha kila mara, kila posti watu wanamwambia wewe
yani hivi kila post anapost lazima we bana Mwijaku nani jiandae, Tanasha yupo njiani, yupo njiani anakuja, polisi wako njiani, mara wamefika na manga.
jiandae, Mwijaku Tanasha yuko njiani. Sasa hivi kitu ambacho kaza kukiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, anaposti ule wimbo nimeuona bwana mkono.
Yeah. Yeah, mkono wako bwana.
Aisee,
Sasa ukumbuke unajua bana Mwijaku ameshakuwa mtu wa comedy.
huyu jamaa anachekesha, alafu jamaa yupo na mke wake, yani kama ambavyo namuona hapo, yupo na mke wake hapa.
Yuko busy kabisa. Yeah.
Kwenye caption anasemaje? Vile watu wa mikoani tunarudi da baada ya kauli ya Baba Kian, manake mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni Paul Makonda.
Ya mkoa mkoa. Yeah.
Baada ya kauli ya Baba Kian, maneno ya ushindi kutoka kwa JPM, manake John Pombe Magufuli, huyu rais wa nchi huyu, anasema kwamba shukrani kwa Mwenyezi Mungu muumba, akamtagi pale mke wake.
Kabisa. Kwa hapo anapiga tumeona mkono wake bwana
Anasema vile watu tunavyotoka mkoani sasa tunakanyaga mjini.
mkoani da, akiwa kwenye farasi mke wake, afu anatembea umeshafanya kishua, afu jamaa comedy sana yani sana.
Sijua maisha hapa anaishi maisha ya kishua.
Kishua sana, afu sio anatoka wapi huko, unaona? Sasa mtu bana.
Kwa leo ameamua kumtoa mke wake, wakaenjoy.
Yeah. Afu mke wake mpole, yani mdada mpole sana, mstaarabu, mtu yani ambaye ana heshima zake.
Mke wake mpole yani. Ndio maana watu wanasema bwana, mke wako huyo wa aina gani?
Hata mke wako haoni.
Wa aina gani huyo mke wako?
Mke wake ndo huyo, kwa watu ambao kwa mfahamu, mke wake ndo yule ambaye yupo kwenye farasi ya mke wa Mwijaku mwenyewe.
Ya, mke wake ndio huyo. Kweli. Kweli.
Umeona? Kwa hiyo Mwijaku bana anafurahi kwanza. Leo ni Idi, afu ni sherehe ya ushindi ya kwamba sisi Mungu ametusikia kilio chetu, tumeona mkono wa ushindi kama unavyoona wimbo anaopiga Mwijaku, tumeona mkono wake Bwana ameshusha neema, korona imepungua kwa kasi, na leo Mheshimiwa mkuu waziri mkuu ametoa takwimu mpya tena.
Kwa hiyo imepungua. Okay.
Achana zile alizotoa rais tarehe 17, wagonjwa walikuwa ni 17, leo wamepungua, wamebaki 6, sehemu tofauti tofauti, vituo tofauti tofauti wamepungua sana.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kweli. Kwa takwimu leo ambayo alikuwa anatoa msikitini leo siku ya Idi, Mheshimiwa mkuu no, waziri mkuu wasio wamepungua sana.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Wamepungua.
Yaani kikweli kama idadi ndio hiyo kweli, tunamshukuru Mungu sana sana sana, wamepungua sana.
Mm. Wamepungua sana. Kwa hiyo bwana Mwijaku ameweza kuposti hii ngoma au hii picha hiyo kwenye ukurasa wake.
Yeah.
Hii ni video by the way, sorry. Ameweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa baada ya kuandika hivyo, watu ni wengi sana ambao wame comment hapa chini. Wa kwanza hapa anasema kwamba baba mtu anasema kwamba baba mtu mmetutenga jamani. Unafikiri hatupo humu ndani baba watoto? Kuna mwingine akasema kwamba Mwijaku huwa unanikata steam sana we jamaa. Haya bana, mpe hai mkeo. Kuna mwingine akasema kwamba we mzee inabidi nikulipe hii. Kwamba huyu jamaa huyu ni Sudi Brown huyu.
Yeah, naona kama vile kamoshewa.
Sudi Brown anasema inabidi nikulipe hii.
Amoshewa maana unajua ametembea na farasi.
Amoshewa hapo.
Unajua farasi bana, kwanza ni wachache sana farasi.
Yeah.
Ya, yani Yaani farasi mtu kwa kwanza hata kwenye video yake shooting katumia farasi. Yaani farasi kuwapata kibongobongo ni kazi.
Ni kazi So ni gharama kwanza, unajua japokuwa wapo siku moja nimeenda sehemu fulani hivi nikakuta farasi wako pale wa kutosha tu.
sana. Yaani
Nikaanza kuwaza.
Mheshimiwa Rais kule kwake kwa ya kule Chato huwa kuna farasi, ana farasi kama wawili niliwaona pale.
Okay.
Yeah.
Huyu hapa anasema kwamba vaa barakoa wewe. Kuna mwingine akasema kwamba unahitajika mahakamani. Kuna mwingine akasema kwamba tunasubiri Tanasha akupeleke mahakamani. Kubwa una haya wewe. Kuna mwingine akasema kwamba unaitaka kuna huyu mwingine huyu anasema kwamba, anasemaje huyu? Njia bingwa, anasema kwamba njia ya bingwa homa kola ndo sijui ndo nini. Kuna mwingine akasema kwamba huyu ndio mke wako, huyu ndo mke wako bure kabisa. Anasema kwamba mwanamke gani ambaye anakuvumilia kwenye upuzi ambao wago unaufanya? Mume hauna adabu.
Yeah.
Watu wanasema kwamba kumbe huyu ndo mke wako.
Ndo mke wako huyu.
Huyu ndo mke wako huyu.
Kwa bana kumposti mke wako bana wewe umefanya kosa.
Amefanya kosa kwa sababu ya ile kesi. No, ile kesi.
Ya, yaani kafanya kosa kwa sababu mwanamke anza yaani unajua wanaweza kaanza kumtukana mwanamke.
Yeah.
Wewe umemvumilia mwanaume gani anafanya mambo ya ajabu ajabu kama hayo.
Kweli.
Kwa hiyo mwanamke kama vile wanamdhalilisha tena, lakini sio kosa lake mwanamke.
Yeah.
Actually mwanamke ana kosa vile
Unaweza kukuta mwanamke anampenda jamaa.
Ya, afu unajua anampenda. Afu always najua huenda kama jamaa alikuwa maanishi ni comedy tu hizo anatania.
Yeah.
Lakini sasa ndio hivyo Unamshushia heshima mke wako.
Imefika pabaya.
Anaonekana vile mwanamke yani kama vile kakuvumilia tu na mambo yako ajabu ajabu akushauri, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo unaona Mwijaku atabadilika.
Kuna mwingine akasema kwamba rudi da, unatafutwa na demo wa Diamond. Kuna mwingine akasema kwamba rudi bana, utatukuta tuna afya njema. Kuna mwingine akasema kwamba kweli fujo zinaanzia njiani. Kuna mwingine akasema kwamba nimependa hii clip imetulia sana. Kuna mwingine akasema kwamba kama nakuona unavyoingia mahakamani baada ya kuburuzwa na Tanasha Donna Oketch. Kuna mwingine akasema kwamba wewe unatafuta huku na Tanasha, unalilia mtoto wa watu eti ni wako mwenyewe. Nilikuwa nashangaa sura ya yule mtoto ni dhahiri kabisa kwamba inafanana na babake. Anasema kwamba six packs wewe una kitambi, unasema ni wako. Kwa hiyo mtoto ameshamjua kwamba ana six packs.
Unajua watu wakwambia Tupe sura ya mtoto sisi tunajua mtoto wa nani.
Kama za babake. Sasa hapa anasema tunalia yule mtoto wakati yule mtoto ana six packs alafu una kitambi.
Hapo ndio changamoto sasa.
Kuna mwingine akasema kwamba umetii sheria ya Baba Kigan eh? Kuna mwingine akasema kwamba mbona kama huyo ni Menina jamani. Kuna mwingine akasema kwamba hapana chezea Mungu wewe. Naona hapa watu wanasema kwamba Tanasha anakusubiri mahakamani. Kuna mwingine akasema kwamba sijui unawaza nini hata. Kuna mwingine akasema kwamba kanzu na hiyo nyimbo kaka vipi tena? Unajua anasikiliza kwaya Lakini amevaa kanzu.
Yeah.
Lakini zote
Ile bana inaonyesha tu utukufu.
Utukufu wa Mungu.
Bana.
Alafu sisi nchi yetu hainaga hizo.
Haina mambo ya udini.
Yani hainaga mambo ya udini kwao.
Sisi Watanzania ni wamoja, hii nchi uzalendo huu umejengwa na toka enzi za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Watanzania wamoja, hatuna udini. Kwa kwanza naimba tumeona mkono wake Mungu. Kwa Mungu kweli actually kajibu, katusaidia, ndio hivyo takwimu ya wagonjwa wa corona wamepungua sana.
Yeah.
Yeah.
Kuna mwingine akasema kwamba umetisha sana mzee. Kuna mwingine akasema kwamba kama nawaona wanavyonuna vile jinsi ambavyo wanapata tabu watu wa Instagram eh? Watu wa Instagram wanapata tabu sana kuona hii clip eh?
Hii clip ya
Unajua wanapendezeshwa sana na kuona ikapo.
Yeah. Unajua bana
Wengi wanapenda maisha kama haya eh?
Ya sana watu wanapenda sana. Useme nini? Yaani watu jinsi yani wanaona mtu fulani ambaye ajali. Yaani amepata ile lawama ya Tanasha na kwamba Tanasha muda wote anatuma lawyer kuja anamtumia barua kumkamata Mwijaku. Lakini jamaa ni mtu fulani ambaye yuko happy muda wote.
Hata mke wake yuko happy pia.
Yani hana hofu yoyote kabisa kwamba aache kupost kitu chochote kwa sababu ya watu maneno kama tule. Tupige kazi.
Tudogo sana
Kwa hiyo yani yupo njiani anakula muziki. Asubuhi tukaposti ngoma hapo, anasikiza ngoma ya Ibra. Afu tena si mchana huko anaonyesha kama yupo narudi da, lakini sidhani kama alikuwa anarudi da, yupo da. Unaona? Alafu kaposti anasikiza wimbo.
Yeah.
Wimbo ngoma moja hivi makini sana.
Ya kwaya. Bwana, uona maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.